Zama tulizonazo sasa ni za ushindani, ambapo elimu ya darasani peke yake haitoshi. Ni lazima kuwapatia vijana wetu mbinu za kimaisha, ujuzi, stadi za kazi, elimu ya ujasiriamali na kujitegemea.
Ni maneno yanayoakisi nia ya Rais Samia Suluhu Hassan kuboresha elimu, nia ambayo anaitekeleza kwa vitendo. Nenda Urambo, Tabora, watakueleza.
Halmashauri yetu imepokea fedha tofauti tofauti kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya elimu. Kwanza ni fedha ya Uviko ambayo tulipokea jumla ya bilioni 2,520,000 kutekeleza miradi mbalimbali katika shule za msingi na shule za sekondari. Shule za msingi ilikuwa ni madarasa ya chekechea ambayo tumejenga madarasa 22 kwa jumla ya shilingi milioni 440. Lakini pia sekondari tumepokea bilioni 1,160,000 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 58. Miongoni mwa madarasa hayo ni haya hapa katika shule ya Ukombozi ambako tuliwapa madarasa sita yenye jumla ya shilingi 120.
Katika shule ya sekondari Ukombozi, wanafunzi walikuwa wakisongamana darasani zaidi ya 70 ndani ya darasa moja.
Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna msongamano mkubwa sana wa wanafunzi darasani, lakini kwa sasa tuna uwezo wa kusoma vizuri bila msongamano. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa upendo aliotuonyesha sisi kama wanafunzi, kwa kutujali, kutujengea madarasa haya mapya ambayo yamekuwa na manufaa hasa kwetu sisi wasichana.
Pia tunamwahidi tutafaulu, ufaulu wa shule yetu kutokana na ujenzi wa madarasa utaweza kupanda.
Hivyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais ya elimu kwanza.
Mama Yuko Kazini.